Kwanza nawashukuru waandishi. Kwa majina yanaitwa Nuru Awadhi Abdalla. Kuna taharuki imetokea jana usiku mida ya saa 7 usiku, tulipigiwa simu na mlinzi ili eneo sisi ni wapangaji halali wa halmashauri iliyokuwa jiji la Dar es Salaam, na kama mnavyojua jiji la Dar es Salaam lilivunjwa na mali na madeni yote yalirithiwa kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo jiji lilivyovunjwa, kiukweli tumepata shida kwa muda mrefu sana. Mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke ambaye ni Elihuruma alikuwepo hapa toka sisi tumehamishwa kutoka Buguruni. Tumejaribu njia mbalimbali za usuluhishi, ilikuwa inashindikana. 2022 alitangaza zabuni. Alivyotangaza zabuni, sisi tukapambana kwa jinsi tunavyoweza, tukaonana na rasi ambaye alikuwa ni Mama Rehema Madenge. Alisimamisha zabuni ile 2022. Kwa hiyo sasa ilivyosimamishwa ile zabuni, sisi tukaendelea, lakini tumeendelea kwa shida. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitoa notice ya serikali ikionyesha kwamba baraza la madiwani limevunjwa, hawaruhusiwi kutangaza zabuni yoyote mpaka madiwani warudi tena. Lakini alitangaza zabuni mara tatu. Zabuni moja alitangaza mara tatu. Alitangaza mwezi wa 6 tarehe 20. Nafikiri nitakuonesheni hiyo zabuni, mtaiona kwenye document. Alitangaza mara tatu na hiyo zabuni akashinda mtu. Lakini sisi binafsi hatujawahi kukaidi. Mara ya mwisho tulikutana na mkurugenzi huyo ambaye alihamishwa Satura, na nilikaa naye na niliongea naye vizuri tu kistaarabu, akasema kwamba sisi tunahitaji kodi kubwa zaidi kuliko hiyo mlokuwa mnalipa. Tukaambia sawa. Akatupa mtu ambaye alikuwa mtu wa katikati, tukawa tuna nini, tunawasiliana. Akasema tutengeneze expression of interest. Tukatengeneza expression of interest ambayo sisi tulikubali kulipa, tulipandisha kutoka 1,500,000 tukapandisha mpaka milioni 40 kulipa kwa mwezi. Ila kesho kama tutaendelea, mimi nimekuiteni mara moja kwa taharuki iliyotokea hii hapa. Msingi ni kwamba baada ya kuhangaika sana sana sana, niliwahi kumfikia Mheshimiwa Rais mwaka juzi 2024 tarehe 24 mwezi wa 3. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo akasema kwamba kama sisi ni wapangaji na tumeliendeleza hili eneo, tupewe priority ya kwanza sisi yani tuendelee kuwa wapangaji. Na alitoa maagizo kwa rasi, na rasi alimuita mkurugenzi, na mkurugenzi alipewa maelekezo, lakini alikaidi. Akasema baraza la madiwani limekataa, wala baraza la madiwani halikuwahi kukaa. Sasa sisi tunaomba ili swala liko mahakamani na hakuna aliye juu ya mahakama. Ili swala tulifungua kesi mwaka jana, liko mahakamani na mahakamani ameleta ushahidi wake. Mara ya mwisho mahakama imesikiliza, ye mkurugenzi wa halmashauri amesema ili eneo hajawahi kulipangisha wala zabuni hajawahi kutoa zabuni yoyote. Ushahidi uko pale mahakamani. Sisi tulipangishwa Buguruni na serikali mwaka 2013. Baada ya kupangishwa na serikali mwaka 2013, 2017 likatakiwa lile eneo kujengwa shule ya sekondari ya Buguruni. Sisi baada ya kupata malalamiko mengi kwamba tunatakiwa kupisha ujenzi wa shule, hatukutaka kuendelea kubishana na serikali, tukakubaliana, wakatupa maeneo mawili ya kuchagua. Tukaambiwa tuchague dampo ya Pugu Kinyamwezi na dampo hili kwa Azizi Ali. Tuna picha zote ambazo hili dampo lilikuwa linafuka moshi. Tumekopa, tumeweka hati zetu bondi zaidi ya hati 6. Hapa tulipo gari zote karibia tunamaliza kuziuza kwa ajili ya kutetea haki yetu. Lakini sisi ambao tulikuta dampo linafuka moshi, tukakopa, tukaweka hati zetu rehani, tukashindilia kifusi, tukaweka eneo likakaa sawa. Sasa limependeza, linafaa kufanyiwa biashara. Nakuomba Mheshimiwa Rais, najua unakumbuka nilionana na wewe tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mimi nafanya kazi vizuri na serikali ya Tanzania. Kimaadili siwezi kuyatoa mambo yote hapa nje. Hajawahi kusikilizwa popote.
Hatujawahi kusikilizwa popote wala dokumenti zetu hatujawahi kupeleka popote. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais na kuomba, swala liko chini ya mahakama, hakuna mtu aliye juu ya mahakama, na sisi hatujakaidi. Tulimuomba mkurugenzi, kama mnatuhamisha, tunaomba mwangalie haki yetu. Tumewekeza sisi, tumewekeza kiasi kikubwa cha pesa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, hakuna aliye juu yako, mamlaka ya ardhi yote iko juu yako Mheshimiwa Rais. Na sisi hapa tumeenda mahakamani kwa kufosiwa na yeye. Naombeni, mnaweza kunisikia wanasheria. Mheshimiwa Rais, najua ni msikivu na unasimamia haki za watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu msikivu, unasimamia haki za watu. Tunaomba kuitwa tuje na dokumenti zetu. Ni wapangaji halali wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, tumeyumba kiuchumi toka 2021 jiji limevunjwa. Tumetoa pesa kwa ajili ya kutengeneza, tumetoa pesa kwa ajili ya kuwabembeleza vikao. Kila kitu tumekifanya kwa ajili ya usuluhishi kabla ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Na naomba Mheshimiwa Rais, tumia vyombo vyako, watuite, tuonyeshe vielelezo vyetu. Mheshimiwa Rais, naomba uingilie kati. Tujakataa kulipa kwenye serikali. Tumetoka sisi tumeandika expression of interest kutoka 1,500,000 pamoja na tuna mkataba halali. Tumekubali kuandika expression of interest mpaka milioni 40 kwa mwezi. Leo mkurugenzi katukatalia. Leo anatuondoa ndani ya masaa. Masaa ameingiza nini notice saa 7 ya usiku. Anataka saa 10 jioni magari yote hayo yameondolewa hapa kwenye hili eneo. Sisi hatuna pa kushika Mheshimiwa Rais. Hatuna mtu wa kumtegemea isipokuwa wewe Mheshimiwa Rais. Mimi sioni mlemavu. Mume wangu ameshaingia ulemavu wa akili sasa hivi. Wamemsumbua muda mrefu. Katika nyumba tuna walemavu aina mbili. Mimi mlemavu wa macho, mume wangu mlemavu wa akili. Sasa hivi nani atanisaidia mimi? Mheshimiwa Rais, ingilia kati. Mheshimiwa Rais, nakuomba ingilia kati. Haki tunayo, ni wapangaji halali. Kama si wapangaji halali, kwa nini wasitushukulia hatua muda mrefu? Tuko toka 2018 tunatengeneza dampo mpaka limekuwa eneo limesawazika. Anaweza kulipangisha, analipangisha kwa mamlaka gani bila ya kutuuliza sisi ambao tumetumia gharama zetu? Nakuomba Mheshimiwa Rais ingilia. Nakuomba.